BDK TV, the truth shall set you free.
Itisha. Praise God. Si wazazi tuko nao hapa, mnajua, unajua kile mtoto wako anahitaji. Ni lazima akwambie kila siku asubuhi, akuandikie list. Leo nataka breakfast, nataka lunch, nataka supper. Inakuanga hivyo kweli? Si wewe ukiwa mzazi unajua kile mtoto ana, na sana sana akikufurahisha, hata ukienda huko kwa kaduka ukinunua unga, unajua mtoto nitamnunulia ndizi, nitamnunulia ka kitu, ka machungwa, sababu unaona amekufurahisha, si ndio? Hata sio watoto tu na wazazi, si hata wanani wachumba, wanaitwa wachumba hawa wale wanandoa. Ukiwa mtu wako mko naye nyumbani, unaona amekufurahisha, ukipita huko unaona kama ni mama anaona ka socks, anasema hii wacha ninunulie mzee. Ama mzee akienda anaona ka handkerchief ama katambara, anasema wacha, ama kabag, anasema wacha ninunulie, sababu ya vile utakuwa umekaa kufurahisha mwenzako. Exactly. Kwa hivyo hata naye Mungu, wakati tunatembea na Mungu, inataka ujue sana vile mna uhusiano wako na Mungu. Praise God. Ama kwa Kizungu tunasema live a life aligned with God. Yaani ile maisha unaishi, uishi maisha ambayo wewe na Mungu mnapelekana vizuri. Na hiyo neno tunaliona wapi? Katika Mathayo 6. Katika Mathayo 6, Mathayo 6 mstari hapo wa 33, tuone neno hapo. Mathayo 6 hapo mstari wa 33, tuone hapo kuna neno ambalo linaelekea, inatunenea hivyo, na ni kwamba tuwe watu wanasikia na kutenda. Mathayo 6 hapo mstari wa 33, tuone inasemaje. Najua hilo neno umelisikia sana, lakini nataka leo ulisikie kwa njia ingine. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Neno kubwa pale nitaka tuone, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Halo? Sababu kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni aje? Upendane na Mungu mwenye ufalme, ujuane na yeye, usikie sauti yake, umutii, utake kutembea kwa mapenzi yake, ili kwamba uwe na ufalme wa Mungu. Ili vile tunaombanga katika lile the Lord's Prayer, ile sala ya Bwana, kwamba Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, yatendeke duniani kama yanavyo. Yaani ile ufalme ukijishikanisha na ufalme wa mbingu, itatendeka vile mbinguni kunafanyika, itatendeka katika maisha yako, maana umekubali kujishikanisha na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ukisha tafuta ufalme wa mbingu ama wa Mungu na utakatifu wake, haya mambo mengine yote utapewa. Hiyo ni kumaanisha hata usipoomba kitu, usipoomba hiyo nguo, usipoomba mkate, kwamba maana umejishikanisha na ile ufalme, umejishikanisha na serikali, tuseme serikali ya Kenya, wewe ni askari wa ufalme wa Kenya, utatakiwa kwenda kutafuta uniform kweli? Halo? Utatafuta uniform ya kazi? Utatafuta viatu ya kazi? Si utapatiwa? Sababu umejishikanisha na hiyo ama hiyo serikali, utapatiwa vitu ya kazi. Praise God. Ukiandikwa mwanajeshi wa Kenya, hata kile unakula ni serikali yako itakupea. Praise God. Hata ukigonjeka, serikali yako ndio itatafuta vile utatibiwa. Praise God. Hata utakapokuwa unatoka kazini pahali kama sasa uko mwanajeshi umepelekwa pahali kama Nairobi na kwenyu ni huko Turkana, serikali ndio itashughulika vile ukimaliza mission huko ndio itashughulika vile utarudishwa wapi? Huko kwenyu. Praise God. Hivyo hivyo ukijishikanisha na ufalme wa Mungu, mahitaji yako Mungu anayajua. Praise God. Na hiyo neno lingine katika kitabu cha Timotheo inasema askari akiwa ameajiriwa kazini, sio shida yake kujisumbua na mahitaji yake. Yule ambaye amemwajiri, ile serikali imemwajiri kazi, ndio inamshughulikia Mahitaji yake, na yeye anashughulika na kazi ya serikali yake. Hello? Si unaonanga hata askari wengi unakuta wanapatiwa nyumba ya kukaa, na kama hajapatiwa anapewa pesa ya kwenda kurendisha huko nje, sababu hiyo ni jukumu ya serikali yake ile imefanya nini. Kwa hivyo na sisi tujuane na ufalme wetu wa Mungu, tujuane na mfalme mwenyewe. Ukijuana na ukijielewanisha na yeye, anajua kile unahitaji kila siku. Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, Mungu alituma Musa akamwambia, enda ufanye ABCD, utoe hawa watu wangu Misri uwapeleke Kanani. Wakati walikubali kutoka Misri waende Kanani, tangu ile siku ya tariki 1 usiku saa 6 tariki 1 kalenda ya Wayahudi, hapo ndio kalenda ya Wayahudi ilianza siku hiyo hiyo, walitoka Misri usiku saa 6, hapo ndio kalenda ya Myahudi ilianza. Hello? Na hapo ndio ikaanza kuhesabiwa BC, before Christ, ikaanza kuhesabiwa before Christ, miaka elfu maelfu, ikaanza kutolewa. Kwa wakati Yesu Kristo alizaliwa tena ikaanza kuhesabiwa after Christ, na ndio tunasema AD, Anno Domino, after Christ, ikaanza kuongezwa. Mbeleni ilikuwa inatolewa. Joseph, tukisema hii mwaka tutakutana mwezi wa Disemba, Januari ikiisha tutatoa moja. Tunasema before December miezi 11. Ukimaliza February tunasema before December inabaki miezi 10. Ikifika December tukiwa tunaanza hiyo kazi ama ni kujenga, tunaanza sasa kuongeza, tunasema tangu tuanze kujenga ni mwezi moja. Tangu tuanze kujenga miezi sasa ina wakati Waisraeli walipokuwa wanatolewa Misri, walipokubali tu ile siku walikubali, wakaambiwa chinjeni kakambuzi kakondoo mkule na mkue mmejifunga, wakaanza safari. Tangu hapo ndio Mungu alichukua jukumu yao kujua kile watakula, kile watakunywa. Nani anakumbuka ni miaka ngapi walikaa? Miaka 40 exactly. Kwa nini mnashindwa na mtoto mdogo John? Tangu hapo walikaa miaka 40. Hawakuwa wanajishughulika wakule nini, wakunywe nini, sababu walikubali kutembea katika mkono wa Mungu. Na ndio Musa alikuwa amemwambia Mungu, akamwambia walipoanza safari wakaenda kidogo, Musa akamwambia Mungu, usipotembea na sisi hatutafanya nini? Hapana, pendeni kusoma Biblia vizuri. Usipotembea na sisi hatutakubali kuenda, sababu walijua wakitembea bila Mungu watasumbuka. Hivyo ndio Mungu alisema, Musa alisema, hakusema usipoenda na sisi hatutafika. Alisema usipotembea na sisi hatutakubali kuenda. Sababu alijua wakitembea bila Mungu watapata shida. Sababu hawakuli, hujui wakule nini, wakunywe nini, ulinzi, kila kitu. Mungu asipokuwa hapo walijua hawawe. Lakini wakati walikubali tu kutoka Misri, wakakubali vile aliambiwa, chinjeni kakondoo, jifungeni vizuri, fanya hivi, pakeni milango damu. Waliambiwa wapake milango sehemu ngapi kwa mlango? Nione kama mnakumbuka hiyo maneno. Haya ni vizuri. Nasikia wengine wanajua, wengine hawajui. Hizo ni vitu nawaambianga, ni kama vile kama mtoto wa nasari anaweza ambiwa sema haya hiyo. Hiyo ni vitu Mkristo anatakiwa kuwa yo kitu ile, yani utakiwi kuwa ni kama 10 commandments, utakiwi kufikiria ni ngapi? Si unajua ni 10. Kwa hivyo kuna vitu vingine tukipenda kusoma Biblia, vitu zingine utakiwi kuwa nini hauelewi. Maana walipaka mara tatu. Pale juu, kando na kando, si ndio? Ili kwamba malaika wa kifo wasifanye nini? Na wewe umejipaka, umepakwa damu ya Yesu maishani mwako, ndio adui asikuwe anakushinda. Ni vizuri ukiokoka ukubali damu ya Yesu ili upakwe katika maisha yako, ndio shetani asiwe anafanya nini? Nilikuwa nasema wakati Waisraeli walikubali tu kutembea na Mungu, na Musa akasema usipoenda na sisi hatutaenda. Mungu akasema nimekubali, nitatembea nanyi. Hawakutafuta manguo hiyo 40 years, hawakutafuta maji, hawakutafuta chakula. Mnajua chakula ilikuwa wanapata chakula aje? Mnakumbuka vile walikuwa wanapata chakula? Eh?
Mbinguni aje? Wanapata mbinguni aje? Yes. Hiyo ni vitu inanishangaza sana nikiona unaanza kufikiria sana. Praise God. Hivyo hivyo wengine wanasema mana, shosho anasema inamwagwa. Hiyo ndio ukweli. Lazima uelewe ni walipewa mana ilikuwa inaletwa kila asubuhi. Siku ngapi? Ilikuwa inaletwa siku ngapi kwa wiki? Ilikuwa inaletwa siku 6. Wiki iko na wiki siku 7, lakini ilikuwa inaletwa siku zote. Ilikuwa inaletwa siku ya 7, wakaambiwa fanya nini? Yes, wakule ile waliokota jana tarehe siku ya 6. Hey, watu wa Mungu. Praise God. Kwa hivyo Mungu akawa anawapatia kila siku chakula. Kila siku. Maji wakikosa anaambia Musa, guza jiwe, ongelesha jiwe, inatoa maji. Wanajeshi wakikuja kuwapiga, Mungu anapigana na hawa. Usiku kukikuwa giza. Kukikuwa giza alikuwa anawafanyia nini usiku?
Moto.
Hey. Halo. Anawapea moto. Ilikuwa pila. Pila ni nini na Kiswahili? Getuge. Pila ni kama kitu kinazunguka kutoka chini kinapanda juu kikiwa kimoto. Kimoto kinatoka chini kinaenda juu, kinamulika hiyo area yao yote. Lakini huko kwingine kuna giza, lakini area yao kuna, na ikifika mchana hiyo moto inakuwa nini? Hiyo pila inakuwa nini? Inakuwa wingu. Ndio ilikuwa inaonyesha njia. Ikisimama wanaweka tent hapo, wanatengeneza hema zao wanaweka hapo. Hawataondoka mpaka siku gani? Walikuwa wanakaa siku ngapi hapo hiyo wingu ikikaa hapo? Walikuwa wanakaa siku ngapi? Watu wa mkubali kuja Bible study. Haikuwa na masiku, Mungu ndiye alikuwa anajua. Inaweza kaa wiki, wingu inaanza, na sio ungoje sauti ati Mungu akwambie enda. Walikuwa wameambiwa muwe mnaangalia nini? Sasa wenye walikuwa wanasema wacha nilale ningoje sauti ya Mungu iniambie niondoke. Hakuna. Sababu umeambiwa tayari vile utakuwa na wakiona wingu kila saa, watumishi wa Mungu walikuwa wanaangalia wingu ikianza, ilikuwa inaondoka polepole. Ikianza kuondoka, wanaambiwa, wanapigiwa ile tarumbeta. Kuna vile walikuwa wameonyeshwa tarumbeta ikipigwa, wanajua. Wanajua kama ni adui wamekuja, kama ni kuondoka, kama ni kukutana, kuna ile sauti walikuwa wamefundishwa. Ikipigwa wanajua. Lazima pia wewe ujue sauti ya Mungu, ujue unaelewa maana ya sauti ya Mungu. Praise God. Unajua ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuomba, ni saa ya nini, huo unasikia sauti. Walikuwa wakisikia hiyo sauti wanakutana, wakuhani wanachukua ile sanduku ya na watoto wanakimbia mbele, nao watu wa kuhani wanawafuata, si ndio? Nyinyi hawezi ondoka. Hawawezi ondoka, hata ng'ombe iwezi enda mbele mpaka wakuhani wachukue nini? Sanduku ya agano, waanze kuondoka, wafuatane polepole. Walikuwa wanaenda kwa mtaratara, sababu kila mambo ya Mungu iko na. Sasa na sisi nilikuwa nasema Waisraeli waliambiwa wafuate mtaratara, ile program ya Mungu. Nao vile walikuwa wanafuata na wakapewa 10 commandments. Wakaambiwa mkikaa hivi nanyi msijishughulishe na maisha yenu, Mungu atakuwa anafanya nini? Miaka 40. Nani anakumbuka chakula iliisha siku wakati gani? Hiyo chakula iliisha siku wakati gani? Mpoleni sana watu wangu, naona mnahitaji kushika Bible, klasi ya Bible study sana ili Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ilifika, wakaruka mto Jordan. Wakatoka jangwani wakaingia, wakaruka mto Jordan. Tangu hiyo siku maana ikafanya nini? Sababu pahali waliingia ni pahali wanaweza kulima na wapate chakula. In fact hata walikuta matunda imepandwa, chakula imepandwa, wakakula hata waku wamepanda. Na hivyo ndio Mungu anafanya. Usiende kuitisha muujiza wakati we mwenyewe unaweza. Kama unaweza kutembea, ati Mungu nipe muujiza nirukishe kutoka hapa mpaka Kisii.
Haitafanyika. Hiyo ni kujaribu Mungu. Vile shetani aliambia Yesu ati umeambiwa ati ukijiangusha ati utafanya nini? Akaambiwa jiru. Unajua kuna watu siku hizi wanafanya hivyo, watu wameamini sana, hata wanasema, hata niliona mwingine, pastor mwingine anachukua dawa poison kwa kanisa, anasema neno ya Mungu imesema hata tukikunywa poison hatutakufa. Akaitisha poison akakunywa, alianguka hapo hapo. Mwingine naye anakuja na nyoka, muona hizi vitu, anakuja na nyoka kwa kanisa, anaambia watu neno ya Mungu imesema hata tukikanyaga tukikanyaga manyoka, tukishika manyoka hatufa. Anashika nyoka inamuuma, poison, anaanguka hapo hapo, sababu Mungu hajaribi. Wakati Waisraeli walivuka Jordan, hapo ndio maana ilifanya nini? Sasa ujiulizange wewe ni wakati gani unaitisha mana? Sio saa yote ya kuitisha mana. Hello? Sio saa yote ya kuitisha. Kuna saa ambayo unahitaji mana na kuna wakati unahitaji uende shambani ulime, upande, uvu. Nilikuwa nasema hivi, Waisraeli walipokubali kukaa vizuri, Mungu aliwashughulikia. Na ndio umeambiwa tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na unajua kwa Israeli, wale Waisraeli kuna wale walikataa kutoka Misri. Unajua hivyo? Kuna wale walikataa wakabaki. Na walipobaki neema ya Mungu haikuwa pamoja nao. Na mkumbuke wakiwa Goshen. Unajua Goshen ni wapi? Ilikuwa wapi kwa Biblia? Mnanishtua watu wangu. Katika nchi ya Misri ile ilikuwa na mateso sana. Watu wa Mungu walipoenda huko, Yosefu, mnakumbuka Yosefu aliwachukua akawaleta huko. Mnakumbuka? Akawaleta huko Misri na baba yao na watu wao wote. Aliwapeleka pahali iliitwa Goshen ama Rameses kwa hiyo kilugha, lakini kwa Kiisraeli wanaita Goshen. Wakati kulikuwa kunakuja ile mavitu 10. Unajua ile mapigo 10 Waisraeli wa Misri walipigwa. Unakumbuka gani? Ni mapigo gani? The plagues, wale wazungu, wale wasomi, the plagues, unakumbuka gani ile mapigo? Chura. Ehe. Locust, yes. Eh? Haze, good. Eh? Blood, water turning to blood. Alafu kuna ingine ilikuwa, sorry? Firstborn, the death of firstborn. Hiyo ilikuwa ya mwisho sasa ndio Firauni akubali kunini. Kuna moja ilikuwa hatari sana, ilikuwa inaitwa ya giza. Mnakumbuka ya giza? Siku ngapi? Na tuliagana wenye wana Biblia tununue. Tuliagana mpaka mwezi gani ndio tutakuwa tumepata Biblia? Edward, unakumbuka? Mwezi wa pili. Tusisahau. Praise God. Hiyo giza Biblia inasema ilikuwa giza inashikika. Mnajua giza inashikika? Mimi hata sijawahi jua hiyo giza inashikika. Kikuyu inasema nduma iranyitika, irahutika. Edward, hiyo ni giza gani hiyo? Yaani giza kale ati unaifeel, unaguza giza. Ile Waswahili wa shule wanasemanga giza, unamalizanga aje? Giza totoro. Hiyo lakini pale kwa Gosheni pale watu wa Mungu walikuwa hakukuanga giza. Joseph, umesahau na wewe ni msomi wa Biblia. Hakukuanga giza, inapatikana huku kwingine kwote, lakini hapo chura inajaa hiyo nchi yote, lakini hapo kwa watu wa Mungu hakuna. Maji inakuwa damu hiyo nchi yote, lakini pale Goshen kwa watu wa Mungu hizo mapigo yote, hata kifo ya firstborn, hata nini, juu walikubali kupaka milango, hiyo vitu yote haikukuta, sababu walikuwa wamejishikanisha na ufalme wa wapi? Hawakusikia ati chura inakuja huko, wanaomba ati chura imefika Gitaru, chura imefika hapa Thogoto, ati wanaanza kuomba Mungu usituletee vyura. Hapana, yeye mwenyewe ndiye alikuwa na anawazingira, sababu walikuwa wame exactly, walikuwa wamekaa vile Mungu anataka. Hivyo ndivyo maisha yako inakaa.
Inatakiwa uelewane na Mungu, ukae maisha ya kufurahisha Mungu, ili maisha yako Mungu ashughulike nayo. Praise God. Unafikiri hata usiku unafikiria ati unaweza kaa ati maombi yako ndio inakusaidia sana, ati unakaa hapo ukisikia umbo inabweka unasema eh, labda ni mwizi. Eh, Mungu nizuie huyo mwizi anakuja. Anakuzuia. Tena unakaa kaa. Mungu, nasikia kwa kiroho, nasikia kuna ugonjwa inakuja, nasikia roho yangu kuna roho inakuja ya ugonjwa inakuja kakuja kukuja kwa nyumba yangu. Mungu nizuilie. Utakaa hivyo kweli? Si utajicommit kwa Mungu. Yeye ndiye anajua ile mambo mbaya inakukuta, anafanya nini? Anakuondolea. Si hata anasema Zaburi 127 kwamba watu wake wanaompenda yeye huwapatia baraka ama huwatajirisha wakiwa wamelala. Unajua hiyo maneno? Unajua hiyo maneno? Psalms 127 kwamba Mungu yeye ndiye hulinda mji. Hata mkiweka soja ama mweke nini, yeye ndiye huli. Na hajasema usiweke, weka, lakini ujue ulinzi ni wa Mungu. Hata kujenga nyumba unaweza jenga, lakini Mungu asipokujengea, unapojenga ni bu. Alafu anasema watakatifu wake yeye huwabariki hata wakiwa wamelala. Asemi uende ulale mchana yote ati ndio ubarikiwe. Anasema saa ile, unajua kila mtu ana masaa ya kulala. Anataka kusema hata saa hiyo umelala huwezi jifanyia chochote, huwa anakufanyia kazi. Huwa kama ni usiku anakupangia the following siku inayokuja ashakupangia. Sababu umekaa vizuri na ye. Na hivyo ndio inasema kaa vizuri na Mungu, tafuta ufalme wa Mungu, nayo mengine atafanya nini? Na ndio amesema hiyo Mathayo 6, kama unaandika Mathayo 6:33 kwamba tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haya mahitaji mengine yote yatakufa. Zaburi 119, Zaburi Psalm 119, Psalm, the book of Psalm 119 verse 1 inasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria za Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Heri kwa Kikuyu ama kwa Kizungu hii heri inasema blessed, kubarikiwa ama mtu atakayebarikiwa, sio ule muombaji sana. Hapa tujaambiwe muombaji sana ama mwimbaji sana ka Edward, tunaambiwa hapa kubarikiwa, kurathimwo ni yule ambaye anatembea kwa njia zinazomfurahisha Mungu. Sijui Kiingereza kyako kinasema aje, Kibiblia yako ya Kiswahili Kiingereza ama Kikuyu inasema kurathimwo ni mundu uria ugeraga njira cia Ngai. Edward, Kizungu inasemaje?
Blessed are those who Yeah.
Blessed, si ndio?
Are those who walk, those who ways in upright, who walk in the law of the Lord.
Amen. Hapo inaongea juu ya kubarikiwa. Ukitaka kubarikiwa, muulize mwenzako, unataka kubarikiwa? Mwambie sio kuomba sana. Halo. Ni kukaa katika njia za Mungu. Haleluya. Unaona Nuhu? Nuhu sababu ndiyo mtu ule wa kwanza baada ya the fall, baada ya wanadamu kuharibu ile shamba, kukula matunda na kufanya mambo mabaya. Kutoka hapo Nuhu sasa ndiye alikuja akawa mtu rafiki wa Mungu. Hatuambiwi vile alikuwa muombaji sana. Halo? Tunaambiwa alikuwa mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu. Hata Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu 1, tunaambiwa palikuwa na mtu katika mji wa mji gani? Wa Luz, ilikuwa inaitwa Luz. Kwa kina Job kulikuwa kunaitwa, kwa kina Ayubu kulikuwa kunaitwa Luz. Vile unaweza sema kwetu ni Kiambu, kwetu ni Kisii. Kwa kina Ayubu kulikuwa inaitwa Luz. Sio Ruthu, sio Ruth, Ruz, Ruz, Ruz. Huko Biblia inasema Mungu anatolea nani ushuhuda, anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Luz, mtu ambaye alikuwa mcha Mungu.
Mkamilifu, mwelekevu, mtiifu. Ati alimpenda Mungu, alitembea katika njia za haki. Hiyo ndio sifa ambayo Mungu anatolea nani. Hatusikii ati alikuwa mwimbaji sana, alikuwa mhubiri sana, alikuwa muombaji sana. Hapana. Kile kinafanya Mungu ampende na akuwe rafiki yake ni mtu ambaye alitembea katika mtaratara ya Mungu. Praise God. Yaani ndio nasema ukitaka kuwa rafiki mzuri wa Mungu ambaye hata mambo zingine hautaomba ni yeye atakupatia, ukuwe rafiki wa Mungu. Na kuwa rafiki wa Mungu ni kutembea katika njia za, na ndio hapa amesema heri walio kamili katika njia zao. Sio heri waombaji sana, sio heri waimbaji, hata kama hayo yote tunahitaji, lakini kitu ya kwanza, heri mtu heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria za Bwana. Unaweza kuwa mwombaji, unalia sana, unaimba, unaruka, unaanguka chini, una worship, lakini ukitoka pale ama ukitoka kwa mlima unaharibu njia zako. Mungu hafurahii hiyo. Mungu huangalia moyo na huangalia matendo yako vile unatembea. Praise God. Blessed are those. Ukitaka kubarikiwa katika maisha yako, ukae katika njia za Bwana, ili hata ukienda kuomba, kama vile tulikuwa tunaongea Sunday, hata ukienda kuongea sauti ama kusema neno ile tumekuwa tunajifunza juu ya kutumia maneno yako vizuri. Hayo maneno tukaona Elijah, ili maneno yake yasikiwe na Mungu, yafanye kazi, alikuwa kwanza amekuwa rafiki wa Mungu. You have to be a friend of God. Uwe rafiki ya Mungu, sio tu wakati watu wanakuona, hata wakati uko peke yako. Uwe kama kale ka kijana waliambiwa wakaue, wakapasue mayai. Kakati, wengine wanatembea kidogo anapasua, mwingine anaingia chini ya mti anapasua, mwingine anaenda hakuna mtu anamuona anapasua, kengine kakatembea kila pahali kakarudi, kaambia mwalimu, mimi sijapasua. Akaulizwa kwa nini? Nimetembea kila maana waliambiwa enda mtu aangalie pahali haonekani na mtu. Kijana akatembea akasema, akarudi akasema, mimi sijapata pahali niko peke yangu. Kaulizwa kwa nini? Maana kila pahali nilienda niliona kuna mmoja ananiona. Nani? Ni Mungu aliye mbinguni. Nikaona sitafanya nini? Mwalimu hiyo ndio alikuwa anataka. Akasema, nyinyi wengine mmejifanya werevu sana ati unaenda hata unaingia kwa cave. Unajua cave? Pango ile, mashimo ya mawe. Mwingine anatembea kwa valley kama huko chini huko Rungiri huko unatafuta pahali huko chini hakuna watu. Kama siku ya leo unajua watu wengi hawaendi kulima, unaenda huko unapasua. Lakini akamwambia wewe, huyu ndiye amejua. Na wewe kuwa kama huyo kijana. Ukiwa kwa nyumba, ukiwa pahali mbali na watu wanakujua, ukiwa wapi, wewe kaa vile mapenzi ya Mungu. Na hivyo utakuwa rafiki wa Mungu na Mungu atakubariki. Tumalize na Zaburi 84. Hiyo Zaburi 119, rudi nyuma, Zaburi 84 mstari wa 11. Tunajifunza juu ya kuishi vizuri na Mungu ili naye awe anashughulikia maisha yako bila hata kuomba. Hata ukiomba maombi yako yanakuwa yamekubalika. Aligning your life with God. Hallelujah. Mstari wa Zaburi 84, 84 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Haleluya. Tumeambiwa Mungu ni nini kwa watu watakatifu? Eh? Jua na ngao. Praise God. Kwa hivyo hata mashida zikikuja haihitajiki uende uombe Mungu umwambie Mungu, ona maadui wangu wamekuja. Ona wanani. Automatically wewe ukiwa unakaa vizuri na Mungu, waendao kwa ukamilifu, yeye ni jua na ni ngao. Unajua jua ina mambo mengi sana. Kitu ya kwanza, jua inaleta mwangaza, si ndio? Kitu ya pili inaleta joto. Hello? Kitu ya pili inaleta vitamin. Unajua inaletanga vitamin?
Najua wamama wanajua. Kuna kale kajua wanatoanga watoto, wanawatoa nje, wanatoa socks, wanawatoa hivi. Ndio mtoto afanye nini? Ukiambiwa Mungu ni jua kwako, ni anaku, hata jua, wakati unaona jua inachomoka, hiyo ni kama baraka, inaonyeshanga kama baraka. Kuna mtu anaambiwanga wewe hautaona jua kesho. Hiyo ni kusema huyo mtu hatakuwako. Si ndio Joseph? Hutaona jua, maana jua inamaanisha. Na pia ngao, ngao nao inakulinda kwa mambo yote mabaya. Iwe ni magonjwa, iwe ni ajali, iwe ni adui. Kwa maana kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Unajua neema ya Mungu? You know the grace of God? Ile tunaombaga kila wakati tukiwachana ati may the grace of God. Sio lazima uombe, hata unaweza omba may the grace na haitakukujia kulingana na vile umekaa maisha mabaya kwa macho ya Mungu. Na ikiwa umekaa vizuri kwa macho ya Mungu, hata usiposema the grace, hiyo grace itakuwa pamoja nawe. Maana nasema Bwana atatoa neema na utukufu. Sio wewe ati utaitisha, ni yeye atakutolea, atakuletea neema na utukufu. Unajua the glory of God? Utukufu, unajua utukufu? Ati hata ukivaa kanguo kamzee, hata kanguo umevaa miaka 3 ama miaka 1 ama nini, ukivaa hivi unaona kila ukitembea watu wanakuangalia, ukipitana na mtu ukiangalia nyuma unakuta mtu amekuangalia. Joseph, hujaona hivyo? Hata mwingine kama ni rafiki yako mnazoeana na kuuliza, "Hey, uko na nguo mzuri," hata akumbuki ashakuona nayo tena. Maana Mungu amekuvika, amekuvika utukufu. Riri, ile tunasema riri kwa Kikuyu, riri. Praise God. Atakuweka na neema. Unajua neema? Neema ndio inaletea mtu favor na kuletea favor. Kama pahali hutakiwi kuingia unakuta neema ya Mungu imekufanya uingie. Vitu hutakiwi kuwa nayo kulingana na elimu yako, kulingana na mapato yako, unaona Mungu amekufanya umepa. Mpaka mtu anakuuliza, na wewe ni tajiri, na wewe uko na pesa mingi juu umenunua hii kitu. Kumbe ni neema ya Mungu. Ukikaa vizuri. Alafu anasema hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Imagine hiyo ahadi. Ati sio hata waombao sana, waendao kwa ukamilifu, ukamilifu. Nani ashapata kitu kwa njia hapa? Yaani kuokota kitu kizuri kwa njia, pesa, nini? Nani ashaokota? Ani ashaokota hata Jose. Hey, hey, Chris ushaokota. Wengine kale hujawahi okota kitu maisha yako? Ushaokota. Unajua hiyo kuokota kitu kizuri, sitaki mabaya, vitu vizuri. Unasikiaje ukiona hiyo kitu hivyo? Si hata kwanza kama mko na watu utawaambia. Ani ushaokota nini kitu kimoja tuambie? Pesa. Good. Si ulifurahia? Hata nilikuwa nataka kukuja. Sana sana saa ile mtu anaokota kitu kizuri unakuanga hauna. Si ndio? Hiyo ni kuomba, umesimama umeomba, umeomba, Mungu nataka uniteremshie pesa sasa. Hiyo ndio inaitwa neema. Ndio inaitwa neema. Yaani Mungu anakupea tu kitu tu. Yaani bure tu. Sio ati vile ulikuwa Mungu nimetoka naomba kazi kama ni ya kufua ama ya nini, naomba mnibariki kama Caleb anasema nibarikie siku yangu leo ya transport Mungu ni sasa sio hiyo. Hata pita kwa hiyo wewe unaomba ati nipe kazi nipate pesa nifanye. Anakuja yani kwa surprise. Anamenipiga bonge la surprise. Yaani anakusurprise. Si unasikianga vizuri? Mimi nishaokota. Nani ashaokota simu hapa? Hii simu ya kabisa. Simu hii ya kuongea hii. Nakumbuka Joseph uliokota ingine mpaka ilitushtua. Mpaka tukatafuta mwenyewe sababu ilikuwa ya nini sana. Ya pesa mingi. Na nakumbuka siku hiyo pia hukuwa sijui kama hata kama ulikuwa na simu kalikuwa na shida sana. Tukiwa maombi huko sokoni. Lakini ukasema ukatafuta huyu? Na hiyo ndio baraka. Nilikuwa nasema kuokota simu. Mimi nishaokota simu hata sikumbuki ni ngapi. Kuna siku niliokota simu mpaka watu wanaona kama ni sijui kama ni kulaaniwa nini. Simu.
Imagine hata siku nilijaribu kuhesabu nikasahau vile nimeokota, nimeokota, nimeokota. Mpaka ingine niliokota ya pesa mingi, mpaka siku moja kukakuja kihelikopta ile ya polisi usiku. Mpaka nikasema labda hii ni simu inafanya nini? Inatafutwa. Yaani nimeokota simu hata saa hii ukiniuliza ni sijui ni ngapi. Hata Kikuyu town nimeokota masimu sana, hata kwa njia tu tuko na watu wengi lakini waoni. Mimi nikikanyaga naona hii ni simu. Na sio Korogocho, mnajua kuna Korogocho. Kisimu kimeharibika. Mimi zangu hata nyingi nakutanga ziko hazijawekwa pin. Nyingine imewekwa pin lakini iko on. Nikijaribu kutoa hiyo line ndio nitafute nini mwenyewe imefungwa. Simu mingi mingi. Lakini wakati nilikuwa najiuliza hiyo kitu, najiuliza kwa nini, nikakumbushwa kuna siku simu yangu ya kwanza kununua nilienda nikapea mchungaji. My first phone, the year 2000. Najua kuna mwingine hapa amepiga hesabu akasema, siku hiyo sikukua. Siku hiyo simu yangu ya kwanza nilinunua 2000, sio pesa, mwaka 2000. Nikiwa nafanya kazi Nairobi huko. Niliponunua hiyo simu, kuna jambo ilifanya nikaenda nikapea mchungaji wa pale nilikuwa na hudumu kanisa. Na hakuwa na simu. Na kwa hiyo kanisa yetu tulikuanga ni mmoja tu peke yake tu alikuwa na simu, na alikuwa mwalimu wa secondary. Mmoja tu. Hata pastor mwenyewe hakukuwa, na pastor ule alikuwa wetu alikuwa bishop. Hakukuwa. Na nikaenda nikatoa ikiwa sadaka. Tangu ikiwa chaja, ikiwa nini, tangu siku hiyo hatukukaa sana. Simu yangu ile Mungu alinipatia kwanza niliokota kwa njia. Ikiwa ilinunuliwa jana, juu kulikuwa na risiti hapo. Chaja yake iko hapo, hata line iko hapo haijatumiwa. Kila kitu iko hapo. Ilinunuliwa jana juu hata risiti ilikuwa hapo. Hiyo ndio ilikuwa sasa simu Mungu akanipatia. Kutoka hapo ikafuatana, ikafuatana. Hawa sijui kama mtu kama Samu anaweza kumbuka. Nilikuwa napata masimu sana. Kina Dani na Shikondi wanaweza kumbuka. Na wa surprise mpaka wanashindwa. Hii ni ukweli kweli. Nikienda nawaambia nilipata simu na kuja. Na bado niko na masimu zingine hapa. Hiyo ni neema. Ni yani sio kitu nimejitahidi kupata, sio kutafuta sana, ni neema ya Mungu. Na ndio anasema wale waendao kwa njia zake, yeye anawapatia hata wanyima. Ana kwanza hapo 11. Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Haleluya. Sio kwa maombi mengi, na ni vizuri kuomba, maana inatukaribisha ushirika wetu na Mungu, lakini kile utapata sana ni kwa kukaa vizuri na Mungu. Ukikaa vizuri na Bwana yako, akipata pesa, kitu ya kwanza atafikiria ni kukufanyia kitu na hiyo pesa. Ukikaa vizuri Bwana na mke wako, akipata kitu kizuri, kitu ya kwanza, hata akipika chakula atakuwa tu kitu ya kwanza ile anafikiria ni bwana yangu vile atafurahi, sababu mmekaa vizuri. Sio pamoja Joseph, mnaweza kaa pamoja lakini mko nyumba moja lakini hamko. Ni vile mtakaa kwa uelewano, kwa uhusiano mzuri. Mtu akipata kitu kizuri, hata akinunuliwa kitu huko anasema, hey, hiyo chakula unanipatia ya 1000, unaninunulia 1000, nipatie tu niende hata, maana naona ni vibaya akule hiyo 1000 peke yake. Ani naona kama yeye hata wewe unaweza sema hivyo. Uambie tuingie hapa hoteli, tuitishe hapa chakula, hata nitakutafutia, nitakulipia chakula 1000. Akasema, ui, fanya tu hivi nipatie. Hata atasema niko na haraka sitaweza kuingia. Ili hiyo anapiga hesabu, hiyo 1000 nitaingia super ninunue ka budget, na hata nikitaka nyama ya 300 ama ya ngapi nitanunua, tukakule pamoja na maana kwake amesikia ameshikana na watoto wake na bwana yake, anafurahia vile wataenda kukula pamoja. Hivyo ndio Mungu anatakanga, anafurahianga wakati wewe anakupatia kitu kizuri. Na ndio katika kitabu kipya, katika Agano Jipya kuna pahali inasema mapenzi ya Mungu ni watu wake Wabarikiwe kiroho na kimwili. Haleluya. Tukae vizuri watu wa Mungu. Hata wakati unaenda kuomba, Mungu akifunua faili yako hivi, hiyo maombi yako inakubali. Lakini kuna wakati unaweza omba sana, lakini malaika akiambiwa fungua, hebu fungua faili ya Joseph. Faili ikifunguliwa kama ile ya Mordekai vile ilifunguliwa akabarikiwa, yako ikifunguliwa hivi, anatingiza kichwa hivi anasema muondoe, ondoa hiyo maombi yake hapo. Sababu ile rekodi ameona, ulitusiana asubuhi, ulipigana usiku, umenyang'anya mtu, umeiba, umefanya usherati, umefanya nini? Akiangalia hiyo faili hivi anasema, ah, hiyo maombi funga. Funga hiyo simu ya huyo. Funga hiyo maombi, anajiita Bishop Kamau hapo. Funga hiyo faili hapo. Sitaki kusikia hiyo maombi. Sababu ya vile mmekaa na yeye, hamjakaa vizuri. Vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake. Tutafute uhusiano wetu na Mungu, urafiki wetu na Mungu, ili hata kabla ya kuomba anajua mahitaji yako na atafurahia kukubariki, atafurahia kukufungulia milango. Utakuwa kama ile shamba alitengeneza katika Isaya 5, kwamba nilichukua shamba, Mungu anasema nikatoa mawe, nikalima, nikapanda mbegu mzuri, nikaweka ukuta, nikaleta mlinzi, nikaweka mambo mazuri, ili hiyo mbegu inizalie mazao mazuri. Lakini hapo Isaya 5 anasema lakini wakati nilikuja kutafuta mazao matunda, nilipata ile shamba imeniletea matunda ya kichaka. Alisikia vibaya. Alifanyaje? Nani anakumbuka alifanyaje vile aliona hiyo maneno? Alibomoa ukuta, akaondoa mlinzi, akakataa kulima, akawachilia shamba ikaanza kumea miiba na majani ya kichaka. Alafu wanyama wa mwitu wakaanza kufanya nini? Hivyo ndivyo maisha yako inakuwa. Wakati Mungu amekutengeneza vizuri, umeanza kumzalia matunda mazuri, yeye hautaanza kumuomba akuwekee ukuta, hautaanza kumuomba akuje akulimie, hautaanza kumuomba akuwekee ulinzi. Yeye ataona kulingana na matunda yenye kufanya nini? Hapana. Na ndio anasema mimi ndiyo mzabibu, Yohana 15. Na Baba ndiye mkulima, mimi ni mzabibu, na nyinyi ni matawi. Tawi lolote linalozaa ninafanyaje? Ninalikatia, ninaitengeneza, ninailimia, ninaitunza ili iendelee kutoa matunda. Na lile linakataa kuzaa matunda, na kata, na iondoa, na wacha inakauka, alafu naweka wapi? Alafu inasema ile tawi lolote linajitoa kwangu mimi halitaweza kuzaa. Kwa hivyo hata wewe ukijitoa kwa Mungu, hata uende uombe ukiwa kwa maspika, hata uende ukiomba kwa maredio, ukiomba kwa wapi, kama umejitoa kwa mzabibu hautapata mazao, hautapata ile amesema ati watu wake hata wanyima chochote, ati Mungu ni jua na ni ngao na hakuna kitu kizuri atawanyima, ati utukufu atawatolea utukufu na neema. Hautapata hayo sababu umejitoa kwa. Mnakumbuka mwana mpotevu? Si alijitoa kwa baba yake? Alijitoa nyumbani. Alipoenda kuhangaika, kuna mambo mazuri alipata. Hata baba yake akiwa hapo akitaka kumfanyia mazuri atamtoa wapi? Sila mpaka wakati alifanya nini? Alirudi kwa baba. Praise God. Na sisi tujitunze njia zetu, pahali tunaona tunatoka turudi. Na wakati alirudi, aliomba chakula, aliomba achinjiwe, aliomba apatiwe nguo? Hakuomba, si ndio? Baba yake alijua huyu kijana yangu vile amekaa hivi anahitaji nguo mzuri na anahitaji chakula mzuri, anahitaji kukaribishwa, anahitaji kupokelewa, anahitaji kupatiwa, kufanyiwa party. Hello? Sababu alirudi alirudi karibu na baba, na sisi turudi kwa baba, turudi karibu na Mungu wetu. Yeye anajua kile tunahitaji. Mungu wetu atubariki. Hebu tuinuke, mwambie tu Bwana akutengeneze uhusiano wako na yeye. Au atengeneze tu uhusiano wako na wewe. Na kama kuna pahali unaona ni kama hapajakaa vizuri, mwambie Bwana, nioshe, nisamehe, nirejeshe kwako ili ukaweze kuniongoza, ukanibariki. Vile uliongoza Waisraeli hawakukosa mambo mazuri, nguo hazikukatika, viatu hazikukatika, hawakukosa chakula miaka hiyo yote.
Mwambie Bwana akutengeneze, mwambie akurejeshe kwake, mwambie au unakubali kurudi kwa njia zake ili ukaweze kuwa na ufalme wa mbinguni na ili uwezo wa Mungu na neema yake itawale maisha yako, ili usijiongoze mwenyewe, bali uongozwe kwa neema na uwepo wa Roho Mtakatifu kwa mkono wa Mungu. Asante Bwana, tunakushukuru. Asante Mfalme, wewe ni wa rehema nyingi, wewe unasamehea, wewe Baba umejaa na upendo mwingi wa Baba. Asante, asante Jehova, tunakushukuru. Pokea sifa, maana unatupenda, ukaturejeshe kwako kama wana wapotevu, ukatuunganishe sana nawe kama matawi kwa mzabibu, ili tukaweze kuzaa mazao mazuri yatakayokuridhisha. Tufanye ile shamba nzuri iliyopandwa, sio kuzaa matunda ya mwitu, bali tuzae matunda mazuri yatakayokufurahisha. Unasema Bwana, furaha yako ni wakati matawi na mzabibu unazaa matunda mengi na matunda mazuri, katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana na kutukuza na kukuamini. Tupe uwezo, tupe nguvu, tupe neema yako, tukakae katika mapenzi yako, tukakae kwa njia zako, ili na wewe Bwana uwe pamoja nasi unapotubariki, unapotufungulia milango, unapotunywesha, unapotuvisha, unapotulisha ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Haleluya.